E bwana, binti ambaye alikuwa katika mahusiano na DULVANY bwana, baada ya kuachana amekuwa ni celebrity, amekuwa ni star huko mitandaoni bwana, amekuwa akiruka live na amekuwa akiposti baadhi ya content ambazo wadau wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu. Kwa mfano live zake zinafikaga views mpaka buku, yani watu huaga wanafika hata 1000 wanamtazama live. Umeona bwana. Kwa hiyo binti bwana huaga anazungumza mambo ya hapa na pale, na hivi karibuni kama unavyoelewa ni kwamba bwana binti huyu kama unakumbuka vizuri ni kwamba binti bwana hivi karibuni amefanya interview katika moja, sorry, amefanya baada ya kufanya interview baada ya kuachana na DULVANY, binti amepata umaarufu, hivyo basi amefanya tangazo ambalo katika hilo tangazo bwana maadili kidogo hayajazingatiwa, kwani binti ameonyesha makalio humo katika hilo tangazo, ameonekana akiwa amevaa chupi na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo watu wengi sana wanaona kwamba huyu binti amekuja kwa kasi mno kwenye industry na mwisho wa siku itakuja kumgharimu, kwani haya anayoyafanya baadaye atakuja kujutia. Sasa hapa bwana kuna live ambayo mwenyewe aliruka akawa anazungumza na mashabiki wake au watu ambao wanamfuatilia huko mitandaoni. Nataka hapa umsikilize binti mwenyewe akizungumza.
Hapana. Jamani, mnavonitukana.
Unaambiwa kwamba binti bwana anatupiwa matusi sio ya kawaida, watu wamemind kumuona kwamba ameenda kuonyesha makalio kwenye tangazo la nguo ambalo amepata hilo dili hivi karibuni.
Nimeolewa? Hapana. Jamani, mnavonitukana. Sawa, nipeni, sina kazi, ningepata kazi ningefanya. Hata mwili wangu wa kufanya kazi. Hata Room of Jeans mimi nafanya zangu kazi. Hasa wa Room of Jeans ananijua mpaka nifanye kazi. Mtagini hapo kama mnamjua basi anipe kazi kama ndo hivyo. Mimi nafanya kazi popote. Kwa kama fans wangu mmemrecommend huyo, basi akiniona mwenyewe, akiona huyo anafanya kazi yangu, tunakubaliana afanye kazi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa ya binti kuruka live. Mwenyewe amesema kwamba bwana kumbe yeye mwenyewe ndio aliomba kazi. Sasa inavyosemekana ni kwamba hii ni live ambayo yeye mwenyewe alifanya na akawa anazungumza kabla ya kwenda kufanya ile kazi aliyoshuti kule katika hiyo biashara ya huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Room of Jeans, ambapo ameshutiwa na makalio yakiwa wazi. Umeona bwana. Kwa hiyo kabla ya hapo kumbe binti yeye mwenyewe alisema aliwaagiza mashabiki zake wamtagi Room of Jeans ampe kazi, na kazi ndio hiyo amepewa. Kwa hiyo hapa wadau mbalimbali bwana wameconclude kwamba kumbe binti mwenyewe alikuwa anataka kwenda kufanya kazi Room of Jeans, na mwisho wa siku akamshuti makalio wazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye mwenyewe alijitakia. Naam mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba wiki iliyopita bwana, moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi huko mitandaoni bwana ni story hii ya huyu binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULVANY. Bwana, binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULVANY bwana alimake headline, na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna rumors nyingi, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano kati yake yeye na mpenzi wake huyo DULVANY mwenyewe. Bwana, kila mtu alikuwa anazungumzia kwamba sababu ambayo ilifanya DULVANY akaachana na huyu binti ni nini, na habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa chini ya carpet ni kwamba binti bwana alikuwa hapati matunzo, alikuwa akiumwa anarudi nyumbani kwenda kuchukua, anarudi nyumbani kwenda kuugulia nyumbani. Lakini pia vile vile gari ambayo tuliiona imepostiwa kwamba DULVANY amemnunulia ile gari bwana, ni kwamba hakuinunua gari, ilirudi showroom baada tu ile tukio. Binti mwenyewe alifunguka akasema kwamba gari ile bwana hajawahi kuipanda, hajawahi kuiona, wala funguo yake haijui, kadi yenyewe hajaiona. Gari ilirudi showroom na wenyewe hapo akarudi nyumbani na wakaendelea na maisha yao. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kiliibuka kuhusiana na kuachana kwa DULVANY na mpenzi wake huyu ni kwamba kulikuwa kuna hii taarifa ya kudaiwa kwamba DULVANY bwana kuna kipindi alikuwa amefulia hata unga haukuwepo nyumbani, kwa hivyo basi ikabidi binti awe anarudi nyumbani.
Kwenda kuchota unga kwa ajili ya kwenda kupika ale na DULVANY. Hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zilizungumzwa. Na story zote hizi bwana zilikuwa kama rumors, lakini binti mwenyewe baada ya kutengana na DULVANY aliamua kufanya media tour. Alizunguka katika media mbalimbali kwa ajili ya kufanya interview, na mwisho wa siku bwana, katika hizo interview ndipo ambapo binti akaamua kufunguka hayo yote kwamba ni kweli. Kuanzia swala la gari, issue yeye kuumwa anarudishwa nyumbani, lakini pia vile vile kuishiwa mpaka kwenda kuchota unga nyumbani. Kwa hiyo katika hizo interview binti aliamua aweke kila kitu bayana, na baada ya hapo bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba binti mwenyewe pia baada ya kuachana na DULVANY, kila mtu akawa anamzungumzia binti baada ya kuona kwamba anafanya ma interview kila sehemu, watu wakawa wanamshauri kwamba binti kama angekuwa anafanya biashara basi biashara yake ingeenda. Kama ingekuwa katika zile interview angekuwa na promote na biashara au bidhaa ambazo anameamua kuziuza, basi angekuwa amefanya moja kati ya vitu ambavyo ni very genius. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kufanya interview bila kuwa na biashara yoyote, bila kuwa na mchongo wowote ule, ilikuwa ni kama vile anapoteza muda, anajichafulia brand na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hayo yote kutrendi bwana, ni kwamba binti akawa amekaa kimya kidogo, hususan ukiangalia hapa hivi juzi hapa ni kwamba habari ambayo ilikuwa ina trend baada ya binti huyu kuachana na DULVANY, habari nyingine ambayo ilikuwa ina trend ni issue ya Wema Sepetu kujifungua, moja kati ya story ambazo zimemake headline kupitiliza huko mtandaoni. Maana bwana Wema kujifungua bwana sio jambo dogo, ni jambo la kitaifa limechukuliwa hivyo, kwani Wema alikuwa na struggle kwa muda mrefu kutafuta mtoto. Sasa alivyokuja kupata mtoto bwana, watu wameshow love kwa mtoto huyo to the maximum, kuonyesha kwamba ni moja kati ya kitu ambacho Wema alikuwa ndo kiu, shauku ya moyo wake. Kwa hiyo alivyokuja kupata mtoto, kila mtu akaamua kumpongeza Wema. Kwa hiyo Wema ndo akawa na trend sasa baada ya ile issue ya DULVANY. Bwana, sasa jambo la ajabu zaidi ni kwamba jioni ya leo mpenzi huyo au ex wa DULVANY amerudi tena kwenye vichwa vya habari katika page mbalimbali mitandaoni kutokana na tukio ambalo amelifanya. Binti alielezea kwamba familia yake ilikuwa imemkataa DULVANY kwa sababu hakufuata utaratibu. Bwana hakufuata utaratibu na nyumbani kwao binti hawataki mchezo, hivyo basi ni binti ambaye kwao anajiweza. Kwa hiyo bwana wakamwamuru arudi nyumbani. Lakini ukiachana hayo yote, tangazo ambalo amelifanya huyo binti limekuja kuwaacha watu wengi sana mdomo wazi, ukizingatia kwamba ni binti ambaye anadai kwamba familia yake ni familia ya maadili. Wanafuatilia mienendo ya binti yao na ndio maana hawakupendezwa na kitendo cha yeye kwenda kuhamia kwa DULVANY from nowhere. Sasa hili tangazo bwana ni tangazo la suruali kutoka katika moja kati ya maduka maarufu kabisa jijini Dar es Salaam, ambapo binti huyu bwana amelipwa kuwa kama modo katika promotion ya suruali hizo. Sasa kupata dili la kupromoti bidhaa sio tatizo. Tatizo ni kwamba mahadhi au jinsi ambavyo binti alivyokuwa portrayed katika tangazo hili ndio kitu ambacho kimekuja kuibua mjadala mzito huko mtandaoni. Kwa mujibu wa video ambayo tumeiona ni kwamba video hii bwana inamuonyesha binti akiwa ameshika suruali nyekundu.